Fresh from Kingston, Jamaica.
Them call me the raving king. Touch a small girl, show me love. Man, I tell me sweet like fudge.
Fresh from Kingston, Jamaica. Fresh from
DJ Smith,
Fresh from
You're terrible.
Fresh from Kingston, Jamaica. Tell it to you them to make it paper. Represent Caribbean and Africa. Kenya.
DJ Sarire.
Fresh from Kenya.
Ikibamba sana wapi?
Kenya. We the sexy body girl, them a cheer for. Dogs them a bust blank inna the ear for. Girl a bubble and a shake like a shaker. It's a DJ bounce a one a back. I love to see the I love to see the
DJ Smith, DJ Smith,
Hiyo ngoma ni nzuri sana, rudisha kutoka mwanzo, twanga hiyo ngoma tena.
See the girl them. I love to see the girl when them a wine fast and no stop. I love to see the I love to see the
DJ Smith,
Yangu baby.
DJ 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 Sarire.
My fundamento. Unanibamba.
DJ Smith,
Yasiwahi kutisha. Nitakumix kama oh, mimi ni nani?
DJ Sarire.
Na wache panganga shiru.
DJ Smith, DJ Smith, DJ Smith. Right. Asafi basi, ndugu mpenzi mtazamaji, ndivyo hivyo, moja kwa moja ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Rieta ni introduction, utangulizi ni aje mdogo mdogo, basi ndivyo hivyo leo kawa kama kawa wanga nakwambia lugha ni Kichina, lakini kama kawa yote usijali, basi nami nakwambia ndivyo hivyo, tuko pamoja nawe tuje ku make sure mambo yamekuwa ni mazuri. Warieta lugha imekaa namna gani katika hali ya introduction already? Kumbe kwa sasa hivi ni moja kwa moja ni saidi za Uchina pale na penye na bomo. Kumbe sasa hivi already human trafficking, yani pale basi ni msee jina Tony Jaa, Wing Jong, Simon Yam, Zinjina miongoni basi ndugu na kuambia ni akina Louis Ho kama guest starring ukilipenda walana. Na upande wa Uchina ikaweja kubaki kuwa kumbe sasa human trafficking, yani uuzaji wa binadamu ulikuwaga juu zaidi ya sana. Naamini usiamini, waliokuwa kumbe sasa hivi ni wahusika ni wenye na bamo kumbe waliobaki kuwa ni madaktari kama Hong Kong Hospital Authority. Hapa already kumbe kunazo files zenye na bamo kumbe zinaonyesha miongoni mwa baadhi ya wale wagonjwa already kumbe kuna wengi huanga wana go missing. Hapo ndiko pahali na penye na bamo kikosi cha wana Royal Hong Kong Police kilichoweza kuingililia kati, na waseni lazima waweje ku make sure ni kwamba miongoni mwa wenye na bamo kumbe sasa hivi wana go missing, at least washaweja kujua pahali na penye na bamo kumbe wanaenda. Rieta kunaye gaidi msee na jina Mr. Han mwenye na bamo kumbe sasa hivi huyu ndiye mastermind wa kila kitu. Mjinga mwenyewe ye mwenyewe already ni mgonjwa wa ugonjwa wa moyo na alikuwaga yuwahitaji moyo fulani. Kwa sasa hivi ashabeja kudai ya kwamba kuna mwanamke fulani mwenye na bamo kumbe alikuwaga yuwasemekana moyo wake yule shule ama yule madhe mwenyewe angaliweja ku make sure ni kwamba amempatia na msee mwenyewe aweje kupata kuishi zaidi. Imagine Rieta wana Hong Kong Royal Police na wao kumbe wa sasa already kweli juani aje lazima wangaliweja kusimamisha hii kazi, kwani already pale ishaweja kuendelea kwa muda wa miaka 7 mfululizo.
忽然之間，
Right. Chief Superintendent aliweja kudai ya kwamba hawa magaidi lazima waweje kutafutanwa nao. Kairetu namna gani? Mami maskini wa Mungu mtoto wa Maulana hana bahati. Chunguja wa sasa baada ni ya kuja kutekwa nyara. Maskini mami mwenyewe aliweja kupelekwa moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kwa kikosi cha magaidi. Kumbe hii kazi haifanyiwi Uchina peke yake, kwani already mpaka Thailand ishaweja kuhusika, na ndio wana Hong Kong Police walikata kauli ya kwamba lazima pale waweje kumtuma mmoja miongoni mwa wale makarau na msee mwenyewe aweje kuwa haswa sasa hivi ni mwana undercover agent kule kwa kile kikosi cha hawa magaidi. Chunguja mambo uishe maskini pale kidosho yuwasemekana ni mjamzito wa miezi 4, lakini magaidi wenyewe hawataki kutabua. Simon Yam enzi na nyakati zenyewe juani aje mwenye na bamo kumbe sasa hivi akaweja yani kuhusika na mwenye alikoja kutumika alikuwaga kumbe ni mtoto wa dadake. Hii ni kumaanisha kwamba yule jamaa angaliweja kumuita Niko Simon Yam mwenyewe. Kumbe baada ni ya yale maneno Moja kwa moja kumbe watu wanawekwa kwa container, alafu inasemekana ya kwamba kumbe itaweja kufika upande wa Thailand baada ni ya siku 2. Amini usiamini, na wajiga wenyewe wanaanza safari moja kwa moja. Kumbe kibarua kigumu sasa pale kwa wana polisi wa make sure kwamba kumbe wa sasa hivi at least washaweja kuhakikisha ya kwamba hawa majagiri wenyewe pale wamepata maneno. Right, Thailand North Rong upande wa Premier Prison. Hapa nako twampata Warden. Yes, Warden Jesse, mmoja miongoni mwa waliokuwa majagiri hatari kubwa. Kumbe hapa jua ni aje, ugaliweja kufikiria ni ya kwamba tu job yenyewe ilikuanga kumbe wa sasa hivi yes ni ya wafugwa, lakini amini usiamini, already kumbe kwa baadhi ya zile seli hapa ndiko ile biashara duni, biashara hafifu na inafanyika. Ona maneno, kwani kauzi mwenyewe kumbe kama leo hii already hapa kuna watoto wenye namba mokuli wametekwa nyara. Na amini usiamini, already kumbe sasa hivi waliokuwa wametekwa nyara viungo vyao vya mwili ndio vinahitajika. Adhamia kanua tuonekana wila makao tu hapa na kuambia kumbe mambo ni mabaya. Amini usiamini, cheki maneno. Hawa ni wajiga nambari moja, washenzi na kuambia kumbe kikosi cha Marong Naba. Na amini usiamini, Warden mwenyewe ndiye mwenye alikuwaga mabobaya, madhi alitolewa roho na ndio hiyo yani moyo, na ikawa basi kumbe ndivyo hivyo. SPL sehemu ya pili, A Time of Consequences. Safi kabisa. Basi ndugu daranko wanti bibire kamze kihisaika yote nitweje kutulia tulia. Safi kule mtaani. Safi kabisa, twampata Tony Jaa sehemu yenye namba mokubi aliyekuwa kumbe leo hii amekuja mashujaa wakiwa na binti yake. Ghafla maskini pale jamaa anaanguka upande wa pili kule kwa skate. Katoto kakaweja kuona hapana, kama ni wewe baba unaaguka na mimi nikikuja kule wa kumetereza, lakini buya anamuonyesha ni aje nini ni tare balance ndire kuleire tene. Kumbe huyu kabinti kweli na jina Queen, mtabue na jina. Ukweli ni kwamba kumbe Queen kalikuwaga kagojwa, na ni ugonjwa wenye nabamo ulikuwaga hatari sana, sababu ni ugonjwa wa leukemia. Cheki sasa, mzee na yeye alikuwaga kumbe yeye mwenyewe ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wale askari jera kule kwa ile prison yenye nabamo ukacheki iko na ufisadi. Cheki katoi ndivyo hivyo kalianza pale kufanya skating mdogo mdogo. Wewe mzee ukaga. Yes mzee we kamu. Mimi mwenyewe nimejipa shughuli kidogo. Mundu wakwa ninaona kani uratugoga jishikilie hapa angalau usianguke. Safi kabisa. Kumbe jamaa namna gani aliweza kupatiwa burugo yote pale, basi kumbe ni kwenda mdogo mdogo, damu already imeanza kutiririka. Katoi maskini pale kameanza kuvuja kwa mapua. Makosa makosa uishe makosa ni aje. Wororo jabu na lenye na bamo kumbe ni aje. Uishe makosa. Jamani kuja bio bio moja kwa moja ni kuja kurudisha katoi mpaka upande wa pili kule hospitalini. Sababu kwamba uishe maskini toto mwenyewe amini usiamini, mambo yashaanza kubaki kuwa ni tofauti upande wake. Bio bio upande wa pili kule hospitalini. Jua ni kwamba nikakueleza mtoto mwenyewe alikuwaga na ugonjwa wa leukemia. Na ugonjwa wa leukemia jua ni kwamba kumbe sasa ni ugonjwa wa damu wenye na bamo kumbe unakuwaga hatari sana. Isipokuwa kumbe sasa hivi ni uweje kupatiwa damu na mtu mwenye na bamo kumbe sasa hivi yes ako na damu kama yako. Shida ni kwamba huyu mtoto wale already angekuwa ametibiwa. Cheki mama Kanono ndiye mwenye na bamo pale, basi yuamuuliza mwanaume nani alikuwa amekupatia ruhusa yes uweje kumtoa mtoto hospitalini. Chunguja ni aje John, yani Tony Jaa akiwa miongoni mwa wale watoto wengine majirani wako hapa. Muri maskini kumbe sasa ni maobi. Yeye ni askari jela, mamake mtoto alikufa siku na wakati alikuwa hajazaliwa. Sasa hapa ni kabinti maskini pale, kumbe ni aje Queen already kumbe kamepatikana pale. Yes, na ugonjwa mwingine hatari sana. Uye Morio haisuru kumbe alikuwaga yuelewa siku na wakati mmoja matumaini yako sawa. Niaje atonzo. Mimi msanii niko fiti.
คุณหมอครับ อาการเธอเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อาการเธอก็คงที่นะครับ แต่ว่าปริมาณเกล็ดเลือดเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่1 ใน 3เท่านั้น ตอนนี้หมอได้เปลี่ยนยาให้ใหม่แล้ว ก็ต้องมาดูว่าอาการเธอจะดีขึ้นหรือเปล่า
และทางคลังข้อมูลไขกระดูกระหว่างประเทศ เขาว่ายังไงบ้างครับคุณหมอ
ก็ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อเขาได้ ถ้าหมอได้ทราบความคืบหน้ายังไงเนี่ย จะให้พยาบาลติดต่อไปทันทีเลยนะครับ
คุณหมอสามารถให้ข้อมูลผู้บริจาคได้ไหมครับเผื่อผมจะลองติดต่อนะครับ คุณหมอนะครับ
หมอต้องขอโทษด้วยนะครับ เราต้องเก็บข้อมูลนี้ไว้เป็นความลับ
ไม่ได้เลยครับคุณหมอนะครับ
ใจเย็น
Walan. Na kumbe wa sasa already best akaweza kuonyeshwa kwa sasa binti yako yuko sawa, lakini hawezi akaishi kwa muda wa miezi 6. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe lazima tuje kumtafuta nani mwenye namba mokube sasa hivi anaweza akampatia damu binti yako. Right. Mama Kabadi mwenyewe ndiye huyu upande wa pili, kumbe sasa nikoja kuziweka file upande wa pili. Na kuna ile file yenye na bamo Tony Jaa iliyokuwa na haja nayo, sababu ni kwamba kumbe already jua hii file ndio yenye na bamo iliyokuwa na yule client mwenye angaliweza kumpatia damu kike, yani kabinti wake. Mambo namna gani?
Mara hiyo hiyo kumbe best aliweja kuja na akaweja kupata kuichukua chenye akona haja nacho already, kumbe ni nambari ya simu yake yule mshenzi, na ikasemekana kumbe yule mjiga anakuaga upande wa pili ni saidi za Kururun, saidi ni za yani Hong Kong. Jamaa na jina Chikit. Safi kabisa, kumbe ilibidi kweli ni aweje pata kumkorogea simu. Muri namna gani maskini, kumbe una habari namna gani? Moja na bamo kumbe anakorogea simu already, simu kumbe iko already mikononi mwa mtu mwingine. Ndio hii inapiga, lakini hakuna mtu wa kuja kupata kuichukua. Hii ni noma baba, nakwambia. Right. Usiku wenyewe mambo ni aje? Katoto kenyewe basi ndivyo hivyo kamelala, budake na ndiye huyu mzee bado yuajaribu kupiga simu lakini hakuna majibu. Uishie na maskini pale ukaweja kucheki already hali ya binti yake nikakueleja haswa si nzuri hata kidogo dadi. Mambo ni aje? Weye. Yuamuonyesha basi kumbe pale Queen kairetu usijali kumbe kairetu already pale kako na ndoto zingine mwenda mwenda. Kagua maskini pale kanaona mnyama ubwa mwitu, ubwa koko. Maskini pale kumbe yuamfuata fuata. Ala, kaliamuka hapa. Mabona mna gani? Oh. Nilikuanga na ndoto. Ndoto, yani ndoto kuhusiana na nini? Katoto kalikataa kumwambia babake hiyo siwezi nikakwambia hiyo ni siri yangu. Haisuru. Lakini venye na bamo kumbe Tony Jaa kuaga yuampenda bintie. Msee angaliweja kufanya jambo lolote lile ndio aweje kumcheki, yani kumake sure ni kwamba kumbe bintie na amekuwa sawa. Mambo namna gani? Safi safi bana, nakwambia kube chenye kinategemea ni ile nambari ya simu, lakini kwa kucheki already ile phone nayo iko mikononi mwa wale wabaya. Kube ukisikia Chikit basi sio mwingine, hali bado ni mmoja miongoni mwa wale mastaring, yani mastaring ukurasani dadi. Jamaa mwenyewe maskini pale yuwapelekwa upande wa pili kule kwa ile kamiti ya Thailand. Najua ni kwamba kumbe ukaweja kucheki lile jela liko na ufisadi mwingi zaidi ya sana. Mwanaume aliweja kushikiwa upande wa pili pale basi kumbe kwa boda, na ikabidi basi kweli baada ni ya kuja kupatikana na hatia moja kwa moja lazima angaliweja kuletwa eneo lenyewe hili. Bololo Rieta jela nikakwambia ni jela lingine mwenda hapa maskini pale kuleta kunyeta kuleta kucheza ndivyo hivyo, we mwenyewe pale na hauna bahati. Lolo Kit aliletwa eneo lenyewe hili hata yeye mwenyewe bila kuwa na hiari yake, sababu ni kwamba kumbe jua ni kwamba alikuwa ni mwana undercover agent kutoka upande wa pili kule saidi za Uchina. Lololo safi kabisa, kuberuga namna gani?
เป็นอย่าง ยอมบอก
Mara hiyo hiyo kumbe already hapa ni aje ofisa moto wenyewe ndiye huyu jamaa jina Kuluna, hatari kubwa.
กูใช่ เหมือนกูไม่ใช่พี่มึงเลย โทษครับพี่ ผมไม่นึกเลยว่าพอเปลี่ยนยาแล้ว
Right, wacheki already kumbe sasa ni aje? Ehe. Tony Jaa wamuonyesha ni aje mtu wangu. Manze madawa za binti yangu zimekuwa na bei kali. Najua ni kwamba kila kitu ni pesa hapa. Maneno ni mabaya sababu ni kwamba kube hata sijaweja kumpata yule mwanaume mwenye na bamo kube sasa hivi. Yes, ana yani atakapoja kumshughulikia binti yangu angalau aweje kumpatia damu. Kidogo kumbe una habari kiti ni githana wakati jamaa anafikishwa. Alivuliwa pale basi kumbe zile pigu na sana sana besti pale kumbe sasa ni aweje kupata kuoshwa. Jua bado hajaamuka, aweje kufahamu ya kwamba mwanaume mwenyewe na yuko upande gani. Hii nakwambia kumbe ni noma. Wacha jamaa pigwa maji maskini pale ndio alijisikia. Mwadhani guko kaliku. Ngoja. Ruka nakwambia kumbe nyingine wagwa. Morio utaweja kuelewa hapa maskini pale basi umekuja side za yani za Thailand na hizi jela zinakuwaga zingine deadly. Kagua. Wololo wololo wololo. Kumbe Tony Jaa yuko inadi na anaona huyu ni mfungwa kama wale wengine. Pigwa dumu nyang'ao. Ngai mwathani. Iguku kari kwa arafu pigwa picha mara hiyo hiyo. Wololo ni kumenya thĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Wololo maskini pale kumbe kijana namna gani? Aweje kuletwa mbele yake Warden na ukaweja kucheki Warden kakwambia Warden mwenyewe ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale Marong na Babin hatari. Wacha. Morio maskini pale basi kumbe kuja kumcheki Warden alishangaa. Warden sasa ni aweje kumsomea makosa yake.
ถูกจับในข้อหายาเสพติด
Right, eti ya kwamba kumbe jamaa uliweja kushikwa. Yes, miaka kama 5 iliyoweza kupita kwa sababu ya uraguzi wa madawa za kulevya. Sasa kumbe already mwenzetu jua pale hayo ni makosa yenye na bamu anawekelewa, alafu kapicha kenyewe kaling'olewa kale kake oriji, alafu akaweja kuwekewa kengine makosa na muhuri ukapigwa. Hiyo ni ishara ya kuja kumaanisha ya kwamba kumbe best wewe mwenyewe utaishi hapa mpaka ile siku utakapokufa. Yes, umefungwa milele. Right, hauna bahati. Morio kumbe maskini pale baada ya kusikia vile aliweza kudaini kwamba kumbe yeye mwenyewe ni karau kutoka upande wa pili kule China. Na sana sana basi wana Royal Hong Kong Police ni waweje kupata kupigiwa simu moja kwa moja ndio best aweje kuconfirm venye mambo yako. Lakini Tony Jaa hapa ni wewe unaangalia nini kadhia? Magai magai. Monjira ndiye baking gafura Morio aligoroka. Kawaida kwa kung fu na kuambia kumbe ni nambari moja. Ndiramuhura ta kindu gigukua ndiye. Ajaribu kutoroka lakini vipi? Tony Jaa alimshika. Jua ni kwamba kumbe Tony Jaa na maskini pale basi kumbe kwa mkono jamaa kwambia ni wrong number. Cheki Warden hata yuko hapa tu pale yuajiangalilia sababu unajua Tony Jaa ni mofaya. Walala. Uria wa uria. Ni baraga kurumia ukaigua uria haroka. Ni kukuchapa kichapo cha paka mwizi. Cheki maskini pale kumbe ni aje. Walala. Right. Kiti na kuambia si hivi hivi. Muri namna gani? Walala.
Kareke. No igua bara ri. Nukamenya guku ti kwega. Wa wa wa. Brother nakwambia kumbe ni kunonzero. Mambo namna gani maskini pale kumbe besti. Wewe unaangalia nini wewe? Enda ukaoge fala mang'a. Riet. Dadini kubaya. Kiti maskini pale yani alitolewa kwa dirisha. Akaletwa mzima mzima kumbe karudu akaona hapana. Nige hulu wewe mwathani. Ndakwira ngũkoma wiki 3 makosa. Kamshenzi na Alibaba babu. Jua ni kwamba tu Adrian mwenyewe ndiye anajua jamaa mwenyewe ni karau. Kuja kuletwa pale kwa wale mainimeti wengine. Wafungwa sasa wanashangaa sana eti ya kwamba kumbe jamaa anadai yeye mwenyewe ni karau. Mimi sinya. Jua ni kwamba hapa ni Thailand ya kwamba kumbe hata lugha hakuna mtu mwenye anasikia venye jamaa anaboga. Tafadhali nisaidieni. Uishie manzee wase wase namna gani? Lakini vopo. Amini usiamini brother nakwambia ni kubaya. Tony Jaa kuja kujiangalilia kiti pale akija kuleta yani akija kuleta panganga zake. Haisuru. Kando na hayo, kumbe Wanda anampenda sana huyu jamaa na jina Tony Jaa sababu ni kwamba kumbe ni mfanya. Hazo yake wenda wewe, unadai nini wewe? Hata kama wewe mwenyewe ni karauta kuvunja ile baya. Wewe ni akina 1GB unacheki already kumbe baba nikakwambia kweli ni kunonzero. Wololo. Morio namna gani maskini wa Mungu, amini usiamini kumbe ni kubaya. Cheki alianza kubuka kubuka. Wasana wakati basi kube yani alikokuwa upande wa Hong Kong. Morio maskini hapa kube ni aje miongoni mwa wale maini meta kuna mtu mwenye anasikiza. Chunguza aliweja kuwa ni mwana undercover agent, najua ni kwamba kumbe already akiwa ni kama mwana undercover agent sasa hivi lazima aweje kuwa basi pale ni mraguzi wa madawa za kulevya. Kumbe sasa zile madawa zilimuingia kabisa. Alafu jua ni kwamba kumbe sasa hivi nikakwambia already msee na jina Simon Yam alikuwaga ni anko yake. Na ni kwamba amini usiamini already sasa kulikuwa na yani yes na rehabilitation center yenye na bamo kumbe sasa iliyokuwa pale basi kumbe ni ya wale waraguzi wa madawa za kulevya. Aha. Chunguja. Yes, nakwambia ni akina nyoka kuota. Jamaa mwenyewe pale basi kumbe ni aje hata anapigiwa simu ye mwenyewe kuja kuipata na kuambia yote ni Marco. Safi. Ikahusika kuwa namna gani? Kiti jua ni kwamba kumbe alikuwaga ni mwana undercover agent haswa yeye mwenyewe basi ndivyo hivyo lazima aliweje kuishi kama gaidi. Kumaanisha namna gani? Hata kama ni madawa za kulevya, uvutaji bagi, besti lazima angaliweje kuwa namba moja. Kidogo kumbe kama leo hii basi ni aje Simon Yam alikuja kumtembelea kule kwake manyumbani. Akaweja kushindwa huyu mtoto wa sister yake amekuwa namna gani? Imagine ni ya kweli ukorwo uhana ũũ. Wewe ni mtoto wa aina gani? Lakini kumbe best cheki anajaribu kutafuta kiubidho pahali na penye alikuwa ameweka kapienga. Wewe ni fagi nywite kani kiki uru nayo. Wacha ujinga.
望住我。
Right, hebu jiangalie. Wewe ni mtu wa aina gani? Lakini best mwenyewe hata huaga hajali. Siku hizi ghafla, aniko niki. Kwani unataka kuninyoga namna gani? Lakini jua ni kwamba kumbe ni venye Simon Yam alikuwaga ameelewa kijana Kit amezidi zaidi. Cheki. Aliweja kurarua rongi yake zaidi ya sana already, kumbe zile madawa zishaweja kumuingia kiasi ni kwamba already yeye mwenyewe ni Pedra. Angalia. Yes, sema kujiduga. Masidano nazo. Lolo. Siku hizi Kit anaishi kama gaidi. Jamaa mwenyewe haishi pale kama karau. Na ukaweja kusikia ni kwamba ni Sinya mwenye alikuwaga kwa kazi ya undercover. Na sana sana ndio waweje kushika hiki kikosi cha wale majangili, waraguzi wa madawa za kulevya na wauzaji haswa wa binadamu, jua yani wa viungo vya binadamu. Makosa. Sasa hapa kumbe una habari namna gani? Simon Yam already Murio na ameshtuka. Akaweja kuona ni aje mwana wa sistake makosa maskini pale kumbe yuwapotelea. Lakini vipi Kit aliweja kumuonyesha ni kwamba niko karibu kabisa kuja kuwakaribia hawa majangili. Hii ni kumaanisha ni kwamba aniko uweje kunipatia tu muda ni wa wiki mbili, mimi mwenyewe nitaweja kutokelezea na evidence ingine mwenda. Ile evidence itaweja kubakia kwamba mimi nimetoka kwa kile kikosi cha majangili, na isitoshe wale magaidi wenyewe tumewabamba, na zaidi ya sana wao wenyewe basi ndivyo hivyo, ruga imekuwa mzuri. Kenyita kalaiko unaonekana kawaida kazi unafanya vizuri, lakini kumbe sasa kijana ni uweje kuwa na yani uweje kuwa mwangalifu. Jua already yeye mwenyewe ni Pedra, hawezi akaishi bila madawa za kulevya. Wasana wakati wenyewe kunaye huyu gaidi msee na jina Han. Han jua ni kwamba kumbe already mjiga alikuwaga pale na ugonjwa wa moyo. Na ukawa na habari kumbe sasa Faramang'a naye alikuwaga yuwatafuta mtu mwenye na bambo kumbe wa sasa hivi angaliweje kubadilisha moyo wake. Amini usiamini, hata kama ibidi ni kuja kumuua nani wala nani. Hali ni kwamba kumbe jamaa aweje kufanya yani aweje kufanyiwa ile surgery. Kidogo namna gani? Wale already baba nakwambia mambo ni tofauti. Mwanaume aliweja kuonyeshwa ya kwamba na madaktari hawezi akaishi zaidi ya miezi 6. Hii ni kumaanisha ni kwamba ile transplant, yani moyo wake already kumbe wa sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti. Kumbe ule moyo uliokuwa unahitajika ulikuwaga kabisa sasa hivi Ni moyo hafifu sana, sababu ni kwamba kumbe lazima kugaliweja kutafutwa mtu exactly mwenye namba aliyekuwa na blood type sawa na yake Mr. Han. Safi kabisa.
你個細佬個報告一出七場。
Mtu wenyewe ni mmoja miongoni mwa waliokuwa mashinari zake, na alafu akaweja kumuonyesha Mr. Han, burathako Chi ndiye mwenye na abamo aliye pale na moyo mwenye na abamo, kumbe sasa hivi unaweza ukamatch. Safi kabisa. Sasa kumbe una habari namna gani? Hani papo hapo hakutaka kutabua ati ya kwamba kumbe jamaa alikuwaga ni brother yake. Jua ni kwamba hakuwaga brother yake halisi, walikuwaga kumbe wamelewa pamoja kama madugu. Na akaamua lazima kumbe wa sasa hivi pale aweje kumwendea brother yake. Chi mwenyewe ndiye huyu. Aliitwa kwa hoteli siku moja na ikawa basi kumbe ndivyo hivyo wakiwa pale basi wanasosi, akaweja kumwelezea ya kwamba mimi mwenyewe nataka kumbe ama wewe mwenyewe kama brother ndiye mwenye tu namba mkube unaweza ukanipatia moyo wako.
專家話我定5年。
Wororo, nimeishi kwa hii shida, jua ni kwamba kwa muda wa miaka 5 na unajua vile.
我嘛，
Na wewe moyo wako ndio wenye namba mkubwa unaweza ukamatch. Haswa maskini pale niweje kufanyiwa surgery. Jua ni kwamba kumbe sasa hiyo inamaanisha namna gani? Chi ya kufe. Alafu kumbe sasa hivi amini usiamini, Hana ndio aishi. We mundu nyinde mũrũ wa nyũkwa okorwo nĩ higo ũraria ũhoro wayo rĩ, ona no ngũnengere cierĩ ndigwo itarĩ, lakini sasa nikikupatia moyo wangu, hiyo ni kumaanisha mimi mwenyewe ni maiti. Tutaweja kutafuta suluhisho ingine. Alright. Kumbe Kiti naye alizidi pale basi kumbe kuendelesha biashara zake na chunguja wa sasa already pale majagiri wenyewe walikuwa na plani kama kawa ni ya utekaji nyara. Chunguja mambo kwa hoteli fulani, ndiye huyu Gachwiri akakuja kumuonyesha Kiti, we mwenyewe ni mjinga sana. Yes, leo hii tunafanya deal moja ya mwaka. Na ukweli ni kwamba kumbe kuna mwanamke na mwanaume mwenye na bamokube tunafaa tuweje kuwateka nyara. Safi, we naenda. Kidogo mashine pale basi kumbe aliweja kupatana na marafiki zake, ikabidi pale ni aweje kupata kuchomoka chomoka. Kiti naye kumbe kuja kurudi upande wa pili, aweje kusorora lile bagiko, aliweja kupata ya kwamba already kumbe sasa majagiri walikuwaga serious minus jokes, kwani already walikuwaga na mpango wa kuja kuteka, yani kuteka nyara jamaa na yani na bibie pale. Cheki. Mara hiyo hiyo ampigia niko yake pale kumbe Simon Yam, na akaweja kumuelezea ya kwamba hapo kesho waweje kuja upande wa pili pale basi kwa airport. Sababu gani? Maneno already kumbe sasa ni mazuri, wako na evidence. Wajiga wenyewe wako na mpango wa kuja kuteka nyara jamaa na bibie hapo kesho. Kwa hivyo Simon Yam aweje kuwa amejifikisha ili zenyewe zile, kisha na maana waweje kumake sure kwamba kumbe wamewashika wale majagiri wakiwa wote. Asanti sana. Alright. Zenyewe zile nyakatini za majionzionzio ni kwamba kumbe sasa hivi Chi baada ni ya kuja kupatiwa ile story na brother yake alikata kauli ni kuja kutorokea upande wa Thailand. Na ikabidi kumbe sasa wanajipanga hapa jioni jioni wakiwa na mkewe. Ingawa ni kwamba kumbe sasa bibi bado yani pale hivi jamaa anaigiza jeve ya kwamba sasa wanahama sababu ya brother yake, na ukasikia siku yani si brother yake halisi, eti ya kwamba kumbe mjiga anataka kumngoa moyo. Ndukamake. One mũrũ wa nyũkwa tũkũmũtinia mũtwe tũwĩkĩre ithandũkũ, sisi wenyewe hatujali. Wacha tu kupale kung'oa moyo wako, jamaa kuguze unywele mmoja ung'oe, mimi kama bibi yako nitasimama nawe. Ngware kesho yake majagiri wamepatiwa kazi na kube kibarua ni kuja kumteka nyara huyu mwanamke, ni kuja kumteka nyara Mr. Chi wakiwa na bibie. Chunguja sasa miongoni mwa wale majagiri eti mwenzetu unajua ni kwamba kube na kueleza Kit mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale wana undercover agent. Mambo namna gani? Dororo. Right. Moja kwa moja kube basi ni mpaka upande wa pili kule kwa airport. Ruga namna gani? Kawaida kube biashara zaendelea kama kawa hapa. Akina mtu wenye ndio hawa akina Gashwiri. Lololo wa make sure kwamba kubwa wameduda moja kwa moja mpaka upande wa pili kule ndani ndani. Na kawaida kumbe this technology ku make sure ni kwamba janta yenyewe imefanya fanywa. Wasia mumefika ndo hiyo tata. Hakuna risto ingine. Wa make sure kwamba kweli wajinga wamedunda ndunda moja kwa moja ni mpaka upande wa pili ndani ndani. Walan. Liwaro na liwe kumbe kama kawa yote ndivyo hivyo, wote wasafiri wako inadi, yani hapa pale wametulia tulia. Cheki wajiga wenyewe walitulia inadi. Jua ni kwamba Kiti naye ndiye yani yuko inadi na Mũriũ yua jua vizuri already pale katauma na baya, kwani ashabeja kuwaita yes, ama ashabeja kuita backup ya makarau wenzake. Right, githana wakati wenyewe chunguja lugha.
你幾個去嗰邊睇下。
Right, Masinya waliweja kududa inadi. Chief Superintendent ni kuja kuonyesha basi pale waweje kuzunguka zunguka inadi, na Simon Yamo alikuwaga miongoni mwa wale wasia. Kumbe kijana anaandika pale message bado aweje kuelezea exactly mpaka pale na penye wako cheki. La la la, ni mdogo mdogo upande wa pili. Wacha kidogo kumbe ni aje Simon Yamo aliweja kupata pale message. Zone ye ndiko pale na penye wako.
Hello?
Asante sana. Githana wakati wenyewe kumbe chuguja already pale basi ni aje. Majagiri na wao wanategea tegea Mr. Chi pale aweje kududa inadi wakiwa na mkewe. Na already wao wenyewe babana kwa bia ndio target.
Baba, hapa ni kunonzro. Walitulia chini, kumbe naye pale basi bibie Chi alikuwaga mjaja, ako na mashinani hapa. Aina ni ya mabodyguard. Make sure ni kwamba kumbe wamewekewa ulinzi wa kutosha. Cheki Riet walipatiwa passport moja kwa moja, kila mmoja ni aje. Alafu ikabidi pale ni watulie chini. Moto wenyewe huyu nikakwambia ni daktari wake, personal doctor wake yule mzee na jina Mr. Han. Najua ni kwamba aliweje kuelewa vizuri Mr. Chia na hepa, na hiyo ndio kumaanisha ni kwamba kumbe anataka aweje kuhakikisha kwamba mzee hajaenda popote. Gwarara Kit aliweja kuonyeshwa basi, nendeni make sure ni kwamba mumeua mwanamke na mmemteka nyara jamaa. Kama kawa, hiyo ndio job yenye na ambao magaidi huaga wanafanya. Kit alisimama, akina mtu wenyewe pale na ni waweje kumfuata fuata. Ona maneno. Lolo, hii leti shangwe. Bana nakwambia kumbe ni risto ingine yani Marco. Wacha wacha. Hapa ni kunonzero nakwambia dadi. Mara hiyo hiyo kagua maneno. Riet, majagili unaweje kumwendea Mr. Chi pale. Hii ikube na wasana wakati wenyewe makarau maskini pale na waduda duda inadi akina Simon Yam. Kidogo ni James aliweje kuonyesha masinya wenzake ni waweje kuwaridho, sababu ni kwamba any time hapa kanaweza kakaumana vidia ngara ghafla. Maskini mabo namna gani mabodyguard chunguja ruga uridi kube sasa hivi waliweje kuelewa hapa kataumana baya. Kagua wasena wao kube waliweje kuonyeshwa tulia nineke modo wathieko tulia nyuma yake already pale basi mzee amezingirwa. Mabodyguard na wao kumbe sasa hapa maskini wamenyamazishwa. Kagua mami kumbe sasa hata yeye mwenyewe ndiye alishangaa kuna mabodyguard watatu, lakini maskini pale hakuna chochote chenye wanaweza wakafanya. Wametulizwa tayari. Kumbe makarau na waoni aje waliweja kudaini kwamba tutulie, kwani hapa mambo yanaweza baki kuwa ni tofauti. Niki kiuli na nyumo tihuria do bebe. Fiatueni watu marisasi, si tumewalipa pesa, kwani nyinyi ni watu wa aina gani? Chuguja macho ine maziki, yani maskini mtu wenyewe. Lololo. Fanyeni kazi, wacheni ujiga. Madhi namna gani kumbe already pale ameanza kuzusha. Inakwambia kumbe ni diangara dadi. Bololo. Atiko hatireka wega. Kwani wewe ni bodyguard ya aina gani? Yaani unaogopa wanaume wengine. Fanyeni kazi. Alichukua bunduki. Ghafla. Makosa. Akaanza kufyatua pale miongoni mwa wale majagiri. Kisha na maana kumedhoka dhoka tayari maskini pale kumbe ni aje rasha rasha zimeanza. Walala. Majagiri kwa majagiri. Wengine wakitaka kumteka nyara msemte. Right. Liwaro na liwe. Kumbe maskini pale kumbe una habari ni aje? Mami nakwambia huyu ni wrong number. Makosa aliweja kumduga kiti pale basi sindano fulani upande wa pili na ilikuwa na dawa ya kulevya. Mamboni wagwa. Lala. Ruga imebaki kuwa ni rasha rasha. Makosa. Kila mmoja maskini pale ni kagoro daidhia. Kita hapa ni aweje kujitetea mikononi mwake yule mwanamke. Chunguja majagiri wenzake maskini pale vin kuteta. Makarao nao ni waweje kuingililia kati pale. Makosa. Mwalieko. Mnaenda wapi? Ndio marisasi mshangae. La la la. Makosa. Kina mtu wenyewe wanafiatua fiatua kumbe ni aje. Ukacheki jokorino saika macho ini aliye na madinganga kubwa. Ye mwenyewe hata hana spidi. Ayua jua vizuri maskini pale mtafiatuana. Huo ni ujinga, lakini kumbe sasa hivi mimi nitabaki soro. Makosa. Ntiatia. La la la. Kitu kumbe kuangalia liweje jua ni aje. Jua ni kwamba yuko upande wa magaidi na yuko upande wa makarau. Makosa. Mulio namna gani? Kwanza na weje kumake sure, yani kumake sure ni kwamba kumbe Mr. Chi ashaweja kubaki salamani. Mulio jua ni kwamba kumbe already amedugwa ile sindano ya dawa ya kulevya. Mambo namna gani anaona zake? Ni ndakwira akadiratheria hunyukite ngoja unyoya makosa. Right, alimdadia kamze. Faster sasa. Ng'ang'ana na wale machinery. Mabodyguard maskini pale tiwa kado. Faster faster we muthe. Ni kumenya thĩ nigire matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo ndakwĩra wĩna demand ta nyama choma. Kuja hapa. Kuja twende, unaruka ruka nini hapa kama mkori no? Twende mjiga. Gafra gafra ni aje Simon Yam kududa inadi. Kidogo aliweja kupata simu ni aje ni kutoka kwake Kita, akaweja kumuonyesha niko na mseia. Moja kwa moja tuweje kupada upande wa pili kule upstairs. At least manze msaidia aweje kubaki kuwa usalama. Right. Moja kwa moja Simon Yam ni aweje kuelekea mpaka position yenyewe ile. Naoma ni kwamba kumbe kirindi raia wa kawaida hawajui chenye kinaendelea. Hapa nakwambia kuna mvutano mkali zaidi kati ya magaidi wakimuhitaji pale yule msei na jina Mr. Chi miongoni mwa wale makarau. Right. Kiti kuangalia bado masinya wenyewe, yani magaidi wenyewe ndio hawa. Okaidha wadu. Kuja hapa. Nilikwambia tuachani. Lo lo lo. Kamsairi bidi pale basi kumbe ni aweje kupata kutoroka. Jagiri na ndiye huyu kumbe sasa hivi akaweje kudaini kwamba boti liweje kuwekwa standby akimteka nyara Kamze maskini pale basi waweje kugo missing. Kambuda makosa. Wololo Mr. Chi. Bahati hauna. Gafra aliweja kumeshwa meshwa pale. Kiti maskini pale akaweja kuelewa vizuri. Huja jagiri maskini kuna uwezekano aweje kumwangamiza Kamze. Kidogo masinya waliduda inadi gai kaba nyita. Heri munishike mimi sijui magaidi wananitakia nini. Kiti kududa duda inadi. Gafra maskini pale kumbe una habari namna gani? Hapa kuna karau hajui kwamba jamani ya dakava we. Huyo ni mtoto wa sistagu. Usimfiatue risasi nyang'au. Wololo. Simon Yamu alimuokolea kumbe jagiri alishangaa. Hiyo. Huyu jamani si nini? Gafra Kiti maskini pale chuga risasi kidogo. Simon Yamo alimpata jagiri maskini pale, kumbe ni aje ya shingo mwathani uguo no ngukuaga gafra maskini makosa pale kau kumbe kamsee Mr. Chi roho ya duda kama injini ya Honda. Vipi malu, yani vipi mambo? Already jua ni kwamba kumbe kama uma na baya. Sababu ni kwamba kumbe unacheki nini? Rasha rasha bado ni akina moto wenyewe. Sasa kumbe akina moto wenyewe kumbe kududa inadi jua ni kwamba hawajui Kiti mwenyewe ni msaliti, yani pale ni double dealer. Right. Walimchukua Kiti moja kwa moja kumbe pale waweje kuchomoka chomoka. Ngoma ici ni irio mukuruta gatavira. Makosa katika ile harakati. Sema mzee kuongezwa marisasi alipatwa mbili za ngongo. Na unacheki already mara ile wadu tagai. Right. Kumethuka. Mayau. Cheki Kiti ndiye anamsaidia jagiri, haezi akaongea venye amepatwa risasi ya shingo. Lakini anajua vizuri ya kwamba huyu jagiri ako na siri yake. Mara hiyo hiyo already kumbe makarau wametoka kila nyaja. Majagiri namna gani? Kumethuka thuka sasa raudi hakuna lingine. Ai. Kwa hia ni kwa hia. Right. Moja kwa moja wapitie upande wa pili pale hivi, kumbe kwa dirisha. Waya wawa. Ninaku kaba kuguthwo mbaru. Wasetu utajisugulia mbele. Mbuga mbuga rasha rasha za wafuata, lakini already kubwa walikuwa na njia moja kababe sana ya getaway. Njia yenyewe basi pale nuruje kutorokea upande wa pili kule baharini. Boti tena naro lilikuwa standby. Walala tumbuisa upande wa pili kule ndani ya mto. Bio bio waje kuingia kule kwa ile speedboat, mnafiatua nini? Msifiatue kijana wa sistagu, chugeni sana. Mara hiyo hiyo ndivyo hivyo tena Kiti akaenda na majagiri. Sasa jua ni kwamba kumbe Simon Yamo aliweje kuelewa vizuri ya kwamba kumbe kuna uwezekano yule kajagiri aweje kupata kufichua siri. Upande wa pili kumbe naye pale Mr. Chi akaweje kuwa mikononi mwa Masinya, lakini ako na risasi mbili kule mgongoni mwake Mseiya. Wacha Han aweje kupata ile ripoti. Chi hajapatikana. Ucio ni wĩra wa ngoma. Riet. Sasa hivi majagiri wame go missing, lakini kumbe mission yao haijakamilika. Kidogo Morio kuangalia kasimu kake ndiko aka, kumbe bado pale kana korogwa. Ruga namna gani? Aweje kujaribu kuichukua moto wenyewe ilimuonyesha hapana, gutire thimu uroya. Wa kitu na ikatupa upande wa pili kule baharini. Bahati nzuri ilikuwaga waterproof. Angalia. Kumbe mwenye anapiga ni Tony Jaa. Sababu Tony Jaa alikuwaga pale kweli amepata ile namba ya yule client mwenye angaliweja kuokolea binti yake, yani ampatie damu. Amini usiamini. Na unacheki mwenye anaweza akampatia damu ni Kit. Na unacheki Kit already maskini pale zile shida zimemkuba. Waliduda pale basi kumbe kwa lile jazi kubwa jamani, maji maji hapa. Makaija bedho. Jeshi. Inyo muonaga ndo. Kumbe aliyekuwa pale machinery wa area naye ni mjinga. Makosa. Ukagoma. Fire aliwafyatua machinery wote. Makosa Kiti badala fyatuliwe alipigwa dabura maskini pale jamaa na akazirai. Hiyo nikakwambia kumbe ni historia tu. Venye na Bamo Kit alikuja kujipata tabani ama akakuja kujipata upande wa pili kule kwa ile jela upande wa pili kule side za Thailand. Haisuru Mr. Chini aje, ilisemekana ya kwamba hata dedi hiyo ni bahati nzuri, lakini kumbe sasa kamzee ameumia, kumaanisha ni kwamba kweli ataweza kubaki kuwa kwa koma at least pale kwa muda wa wiki kadhaa. Right. Han hili hospitali ndiko pale na penye huaga yuwa kuja kuangaliwa. Ati ni therapy. Ndoka kulorwo. Igukionekeka kwĩ mũndũ wĩna thakame ta yakwa. Haisuru. Cheki hata venye huaga yuwa kuja ungaliweje kufikiria jamaa mwenyewe kweli ni daktari wa surgery. Kidogo kumbe sasa kuna noma. Chief Superintendent aliweja kumuonyesha Simon Yam, jua ni kwamba kumbe hawa majagiri lazima tuta make sure kwamba kumbe tumewapata. Lakini huyu msee na jina Mr. Chi lazima msee na aweje kuwekewa ulinzi vya kutosha. Kumbe kidogo Hani ye mwenyewe ndiye jagiri. Na imagine kwamba kumbe amekuja hapa aweje kuangaliwa moyo wake. Jua ni kwamba kumbe msee ako na miezi 6 tu ya kuishi. Cheki mambo.
阿哥，幾個大佬對象。
Riet. Simon Yam kumbe sasa hivi ni kuja kupata kuangalia zile kadi zenye zilizokuwa ni zake huyu mwanaume. Na akaweja kuja kupata ya kwamba kunaye mwanaume atabulikanaye na jina Han mwenye na Mokube eti alikuwaga ni brother yake Chi. Mara hiyo hiyo Han mwenyewe ndiye huyu, na ikabidi kumbe sasa hivi ni aje wase waweje kuja kupata gumzo mbili tatu, eti ya kwamba kumbe sasa hivi Chi aliweja kupata kufyatuliwa marisasi.
我哋
No cio urenda kunjuragira mũrũ wa maitũ. Kamuzee kwanza hata anadai ya kwamba yeye mwenyewe hajajua chochote chenye kinaendelea, lakini ye mwenyewe ndiye mastermind, yani organizer wa kila kitu.
問下咧，我細佬可唔可以保釋？我想幫我請個律師。
唔使用正學啊，
唔該冇嘅。
用卡片。
有。
Wololo.
Mara hiyo hiyo kumbe ilibidi kumbe sasa hapa Simon Yamne aweje kupatiwa credit card yake huyu mshenzi na jina Han. Yes. Yani uhusiano wako kati yako na Chi we mwenyewe kumbe sasa ni brother yako. Jamali dai ndio. Hata msee mwenyewe ama Chi amekuwa mtu wa kuja kunipatia damu mara kwa mara. Na jua vizuri mimi mwenyewe ni mgonjwa. Riet ile namba kumbe una habari aliyoje kuiweka upande wa pili. Haswa na aweje yani kuiflash kwa simu yake akaweje kupata already yenyewe. Right ni yake huyu kamjiga tabulika naye na jina Han. Emodo. Uguo thimu yona ndĩrĩ haraihu. Sawa sawa.
又話同細佬關係好 close。
Riet, imagine kwamba kumbe yenye iko kwa evidence already pale window nimepiga na already kumbe simu yenyewe ni yako. Mudo wako unasikiaje?
我電話 number 係98721018。
Yet hiyo ndio nambari yangu ya simu, si siri.
8日
Lakini shida ni kwamba ukaweja kuona habari chini bradhangu, hiyo ni kumaanisha ni lazima jamanga aliweja kuona namba yangu. Ala.
未必一定會入。
Lakini hapa Simon Yam kumbe jua ni aje, aliweja kuhisia ya kwamba kumbe huyu mzae kuna uwezekano yeye mwenyewe ndiye akaweja kuorganize na kuja kuunda plan ya kila kitu. Wewe munene, kuna simu hapa. Njoo nani yako tata. Walana. Excuse me. Mara hiyo hiyo kumbe sasa hivi ni aje mwanaume aweje kwenda kuchukua simu. Kumbe simu imetoka upande wa pili kule Thailand. Na si simu mzuri. Baba namna gani Simon Yam hauna bahati. La la la. Kuja kupata kuichukua simu sema. Akaweja kuonyeshwa wewe mwenyewe kumbe tunajua ni aniko yake Chikit. Na ni kumaanisha ni kwamba kumbe huyu mjiga tunataka baada ni ya siku mbili uweje kuwa umemleta Mr. Chi upande wa yani upande wa Thailand, ila sivyo Kit ataiaga dunia. Guy. Mwanaume namna gani? Cheki hani na ikabidi ni achomoke. Jua ni kwamba yeye mwenyewe ndiye anaudia hizi plani zote chini ya maji. Na ako Hong Kong na unasikia simu yenyewe imetoka Thailand. Brother, ni kunonzero nakuambia.
你係咪9809啊？
Riet ni aje kando, kumbe una habari namna gani? Chief Superintendent alikuja kumuonyesha ya kwamba Simon Yam hatuwezi tukaelekea moja kwa moja mpaka saidi za Thailand. Ndio kijana mwenyewe akijiigiza kwa ile kazi ya undercover aliweza kujua vizuri nini anajihusisha nacho.
佢係我個仔。
Lakini he is not just a cop, ye mwenyewe kumbe ni mtoto wa Sister Gu. Na ikabidi kumbe Simon Yam atafanya juhudi juu chini. Right. Na ndio tunampata Kiti upande wa pili kule Thailand. Imagine jamaa akiwa kwa jela venye alibabwa. Kidogo nikakwambia kumbe ni aje. Huu Warden mwenyewe anampenda sana Tony Jaa, kwamba kumbe sasa hivi at least manze kweli anajua vizuri Tony Jaa na shida za binti yake. Nindamenya wina thina nikio ngũrĩha kamũcara mbere. Hizi ni pesa, shughulikia binti yako kwanza. Na ukitaka pesa zingine, asanti sana we. Ici ngwamba guciga guku, jua ni kwamba wafungwa ni wengi. Nyeni. Yes, na wakora wenyewe huaga wanahisia hata harufu ya pesa. Riet. Kwanza shughulikia binti yako, alafu mambo yote yataweza kubaki kuwa sawa. Wamcheki Warden, kwanza kwa makarau wake anakuaga mzuri sana, lakini ujue siri zake, hiyo nayo inabaki kuwa ni wagwang. Mtu wenyewe ikuorun, ye mwenyewe ndiye anajua ama ye mwenyewe ndiye anaelewa vizuri Warden anakuaga yani mambo mbaya. Warrior na upande wa pili kumbe sasa kule mtaani Kurun, Tony Jaa na isitoshe pale yule kabinti na jina yani na jina Queen, wote wako hapa sawa sawa, wanaabudu Buddha. Asanti leke tutulie maru na cheki kairetu anakuaga kumbe na headgear. Aha, ona ndio inyuĩ ithuĩ mwatũhe gĩa kũrĩa rĩ, nake mwathani akamũrathima. Safi kabisa. Katoi kenyewe ndiko aka upande wa pili kalivaa njumu hawanao basi kumbe ni aje mabuda waliweja kuacha bado kama wanaabudu. Katoto kenyewe ndiko ako. Aha, najua ni kwamba kumbe huyu mtoto ni mdogo, lakini yuajua ya kwamba kweli ako na ugonjwa, ugonjwa wenye na bomo kumbe sasa hivi anajua vizuri kweli ni hatari, lakini bado yuna imani ya kwamba siku moja atakuja kuwa poa. Right. Baba, hebu leta phone yako. Alafu kuna application fulani kairetu kamejua. Kumbe application ya kwamba kaweje kudownload yake mzee. Akiongea pale na Kithailand inajibu na Kichina. Cheki. Katoi ni kajaja vilivyo. Aha. Yes, karao. Alafu yes. Na yani na Kithailand inasema sinya. Safi kabisa. Hiyo ingaliweja kuwa kumbe ni application moja ya haja. Kule kwa police station jua ni kwamba kumbe mwenzetu alibaki kuwa Pedra. Sasa hapa amekosa madawa. Maji maskini pale ni kwa jela. Ha! Wala la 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 la. Mwathani gũkũ rĩ. Ndakwĩra karĩ iherero. Wacha uaga unasema ahero. Utaelewa maskini pale mambo ni mabaya. Cheki toire maskini pale inavunda mbaya. Ha ha. Maji huku kupata na kuambia ni wagwa. Na cheki already best alikuwaga ni Pedra. Hiyo ni kumaanisha kukosa madawa ya kulevya, brother na kuambia ni noma. Cheki. Kumbe naye Tony Jaa hakufi roho. Anakata kauli bado nikoja kukorogea simu yule jamaa mwenye angaliweja kupatia binti yake yani Angaliweje kumpatia binti yake damu. Lakini asiwe na habari ile simu already iliweje kupatiwa mtu mwingine. Hapa nako ni saidi za Thailand, jua ni kwamba kumbe makarau waliweje kuingia katika hali ni ya upelelezi. Maskini pale wakampata Rogoria, Rogoria ni informer. Makosa chief inspector alishangaa, yani chief superintendent alishangaa. Oi, maskini wanataka kuulizia kiti yako wapi? Na kiti ndiye huyu maskini best anaumia upande wa Kamiti. Worororororo Morio. Maskini sema kuingiza jeve. Cheki, Simon Yamo anataka kujua vizuri we. Hatukukuja Thailand kuleta maneno. Tulikuja Thailand kawaida ndio tuweje kuelewa kiti yako wapi. Nyoko digiri ya ngoma. Chunga sana, damu ni mzito kuliko maji. Yes, huyo ni mtoto wa sistangu, tunaongelelea mambo kumuhusu. Si mtoto wako. Right. Morio namna gani? Simu bado kumbe ni aje inalia, lakini pale basi hakuna mtu wa kuichukua. Kumbe kidogo walisikia ni kwamba kumbe imeingia, labda basi pale kuna mtu mwenye atamjibu. Hello? Sema sema. Yes, eti unaweza ukaokolea binti yangu. Kumbe mwenye na bamo pale anaongea ni Mchina. Nani?
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
Wait a minute, goja kidogo. Kumbe Morio akaweja kuelewa vizuri kuna Mchina mwenye na bamo amefugililiwa area zenyewe hizi. Moja kwa moja sasa. Jamaa akaweja kuchukua funguo ni aweje kumuendea pale nani kijana wetu maskini pale Mr. Kit. Ulia wa ulia hapa ni tusaidiane. Wewe ngoja wacha neke wacha fujo. Right, ongea na huyu mzee umwambie ni kwamba kumbe aokolee binti yangu. Na imagine sasa kumbe una habari namna gani? Ile simu yenye na bamo Kit anaambiwa apige ilikuwaga ni simu yake yenye na bamo iliweja kududa upande wa baharini siku na wakati walikokuwa wanatoroka na magaidi. Mwambie aokolee binti yangu. Yatikiwe ndio namenye ule uroga. Jamaa akakumbuka kuna ile application yenye na bamo walidownloadiwa pale na binti. Yes, anaongea pale basi kumbe na Kichina ina translate, yani na Kithailand ina translate na Kichina.
เจ้าของเบอร์นี้ช่วยลูกสาวลูกกูได้
Yes, binti yangu ni mgonjwa sana, ako na ugonjwa wa leukemia na anahitaji damu. Uliza yule jamaa kana kwamba ataweza kumsaidia. Cheki.
我女兒血癌，電話主人的骨髓可以
Yeah, kumbe sasa jamaa anasikia na Kichina.
來泰國救我女兒。
Aha. Na Morio jua ni mfugwa. Yes, tafadhali mwambie aweje kusaidia basi, yani aweje kusaidia binti yangu. Sasa best ndiye akaweje kushikashika lugha. Aya, kumbe kudu, yani mwenye anajibu Kamujiga anasema hata hiyo simu si yake.
先生，呢個女仔
Yes, mtoto wake inasemekana ako na ugonjwa. Mimi kama pumpu mi simu niliweza kuipata siku na wakati tulikuanga tunatega samaki, kwa hivyo muache ujinga. Phone si yangu lakini phone ni yangu bado, kwa sababu ni mimi nabonga. Kumbe hata ilizima kwa sababu ilikuwaga ndani ya maji pale kwa wiki mzima. He, kumedaje? Ye, wewe ulia. Waacha kuzima simu. Lakini vipi maskini? Lolo amesema nini? Ebu jibu. Jamani akiongea na Kichina ina translate pale na Kithailand.
佢話
Amesema ya kwamba simu si yake. Aliiteka kama samaki. Pole sana mwathani. Oi. Tony Jaa maskini sema tena kukufa roho. Akajua maskini na huyo jamaa tu ndiye alikuwaga tegemeo. Makosa. Kumeharibika. Oi. Stori gani hizi? Ah, ye. Yes, jamani ulize binti yako ni wa miaka mingapi? Ate? Nauliza binti yako akona, yani akona miaka mingapi? Sasa jamaa kawaida kumbe ni anaongelesha phone, phone nayo ina translate. Wale ni wa miaka igana?
愛。
Ehe. Morio, maskini pale kumbe binti ye ni wa miaka 8. Lomajara. Miaka 8. Kumbe hata Kiti alimhurumia. Najua ni kwamba Kiti ndiye mwenye na abamu anafaa aweje kumpatia yule binti damu, lakini noma ni kwamba hakuna hata mwenye anajua story ya mwingine. Oye, chuguja sasa, kumbe una habari majirani huaga wanakamu at least pale nikoja yani kumwangalia kairetu, alafu wanacheza cheza hapa. Ona mambo. Sasa una habari hata Queen mwenyewe ndiye huaga anajifanya nurse. Ehe. Anawaonyesha wale wengine, tulieni, ugonjwa utakuwa yani mutatibiwa. Buda namna gani? Hapa yuwaona uishe. Tegemeo ni bintie, lakini kumbe sasa mwenye alikuwaga yuwafaa weje kumpatia damu maskini pale ukaweja kucheki story ni baya. Lalala.
พอสิ
Cheki. Aniajaje. Mimi na wewe manze story poa. Awalan. Kawaida ni baba na mtoto. Lakini kumbe hata kaidetu alikuwaga mjanja. Na akaweja kumuonyesha babake asijali. Kiasi ni kwamba kumbe hata yeye mwenyewe bado anashughulika. Imagine. Manze niko na siri buda. Na hiyo ni siri yangu mimi na wewe. Sema. Si nimekwambia ni siri, usiambie mtu hata daktari sitaki ajue hii story. Kuna yule msee mwenye alikuwa ananipatia damu. Alafu kanamba kake sema kukakopi ndio aka. Cheki. Kanamba kaile tu amekaandika pale kwa mkono wake.
Alafu akaja kumuonyesha babake, ukienda home uweje kuniletea phone yangu. Nikuwe na mjaribu huyu best, at least kuna siku na wakati itaingia hiyo phone, alafu moja kwa moja nimwambie ile shida niko nayo. Tunaelewana buda? Wala na hiyo ni siri kabisa. Funga mdomo, weka zip, wala ndio hiyo. Safi safi. Lakini mzee yuwajua vizuri uishi, matumaini na tegemeo lake ni kama limedidimia. Lalala. Jua ile nabari mzee alikuwaga nayo kitambo gani? Simon Yamu upande wa pili kule hospitalini, jua ni kwamba kumbe sasa hivi Uishi maskini pale Mr. Chi ndiye mwenye anamwekea ulinzi, lakini ni kwa sababu tu yuwajua vizuri bila Mr. Chi Kiti naye hawatajua pahali na penye yuko. Vipi Morio? Already sasa hivi kweli yuwaunda plani venye na bamo kumbe angaloja kumpata mwana sistake. Na hata Morio hajui pahali na penye Kiti yuko kwa sasa hivi. Kidogo tena aliweja kuja kumpata yule mjiga na jina Han. Jua ni kwamba kumbe sasa hivi uwaga wanapatana hapa kwa hospitali, jamaa akiwa kumbe sasa yuamwekea ulinzi Mr. Chi, naye Hana akiwa yuakuja kuangaliwa damu.
隨時會醒。希望佢醒翻，可以話俾我知。
Cheki, eti kamzee amekaa hapa kuja kujua vizuri brother yake akiamuka Mr. Chi, nani anataka kumwangamiza? Ndio Hani ukosikia akona ugonjwa wa moyo, lakini ni mvuta turaiko ile baya. Aliuliza kana kwamba kumbe best yako na kafegi, lazima waga aliweje kwenda kuvutia upande wa nje. Na ikabidi kumbe sasa ni aje, at least pale basi kumbe wakiwa wote wawili ni waweje kupata kusaidiana hapa. Cheki mambo. Lenye na bamo kumbe Simon Yamu hajakuja kuelewa kumuhusu jagiri. Kamzee mwenyewe huanga kweli eti mambo yake yanaenda pole pole. Roho yake anadai ni yani moyo wake anadai ya kwamba alikuwa ameambiwa pale hivi wiki yani miezi 6. Na sasa anajua vizuri miezi 6 ikiisha kamzee atakuwa maiti. Lololo, lakini kumbe amekuwa kumbe sasa kweli akisurvive. Alikokuwa ni wa miaka 7, madaktari wakasema ni ya kwamba hatafikisha 10. Akafikisha 10. Wakamwambia ni kwamba kumbe hatafikisha 15. So hivyo tu peke yake. Sasa akona miaka 43 na bado kumbe sasa hivi mjinga na survive. Akiwa na pesa lazima aweje kufanya juhudi juu chini, aone kana kwamba kumbe sasa hivi amesurvive, na isitoshe sana sana amepata ile moyo halisi sasa hivi. Simon Yamu yuwashangaa hii story inaelekea wapi? Gwetaga.
一直都係等緊呢個心俾我。
Right. Kwa muda wa miaka 10 nimekuwa nimeongoja roho halisi ama moyo halisi, na sasa nimeipata. Imagine kwamba kumbe ni mtu mmoja tu kwa takriban watu milioni 10 anaweza kuwa na moyo kama wangu. Nokera kujira atia? Wewe si mwenye unapanga ile njama. Umesema dunia mzima ni mtu mmoja kwa watu milioni 10 anaweza kuwa na moyo kama wako. Si wewe unapanga hiyo njama? Cheki. Kajagiri alimwangalia kwa jicho kavu Simon Yam. Simon Yam akamuonyesha wacha tuende upstairs. Lakini kumbe una habari namna gani aliyoje kumuonyesha wubu? Hapana, chenye iko shika simu, jiangalilie pahali na penye kijana wako yuko. Gafra Simon Yam manze pale kuja kusorora, aliona ni kiti anateswa upande wa pili. Nikakwambia huyu jagiri ni hatari kubwa. Mwathani Yesu muthaka. Mbona nisikufyatue marisasi, unifiatue marisasi naye kiti aweje kuwa maiti. Chaguo ni moja, umutoe Mr. Chi pale kwa hili hospitali. Make sure ni kwamba kumbe sasa hivi tumebadilisha Mr. Chi pale na kijana wa sistako. Basi ndivyo hivyo. Amini usiamini. Kumbe Mori wamekuwa na jagiri hapa kwa ule muda wote. Na amini usiamini kumbe hajajua. Na wewe na ndio kumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. We kweli ni mjinga kabisa. La la la. Riet. Simon Yamara yoyo akaweja kujua vizuri kumbe huyu mshenzi ndiye alikuwaga ameorganize ile jama hata pale Mr. Chi mwenyewe aweje kupata kudiri. Woi kamze maskini pale bado yuasorora sorora. Huyo na gukira aroneka ni agũikara wiki ĩngĩ ĩmwe tulia. Lololo. Maneno ni mabaya hapa. Kaumane namna gani maskini? Kidogo kumbe una habari ni aje? Amini usiamini, sasa aliweja kuwaita vijana wake wawili. Na Simon Yama akaweja kuonyesha ya kwamba muweje kuorganize gari upande wa nyuma nyuma. Sababu ni kwamba kumbe muweje kuharakisha, niko nayo mambo ya kufanya. Right. Woishe upande wa jera. Huku kumekuwa mambo Marcom. Na kijana kuna mipango ya kutoroka. Kidogo aliweja kupata chuma. Yuko na plani a make sure ni kwamba kweli amego missing. Simon Yam naye ni mjanja, alipanda moja kwa moja mpaka upande wa pili kule upstairs. Cheki kijana naye pale kumbe yuang'oa chuma upande wa pili kwa utado.
Haswa kuna plani ya kuja kujiumiza, ndio haswa makarau akija pale kuja kulifungua lile seli lake apate nafasi ya kugo missing. Vipi Simon Yama kuna bunduki mkononi mwake. Kiti naye maskini pale kube alijiduga upande wa pili kule kifuani mwake. Huyu ni mjiga. Manga inogwĩũraga. Sasa kumbe una habari namna gani kuna kamera zenye zinaona hapa? Na ni kumaanisha ya kwamba kamera zenyewe ziliweza kuona hapana. Huyu jamaa mjiga anajiua 015 fungueni haraka haraka masinya maskini pale kumbe una habari ni akina Tony Jaa. Morio waya alifyatua risasi. He! Wacha sema manas kuingiza njeve na madaktari. Bugabuga maskini pale plus wale makara wengine. Simon Yama akakuja mzima mzima akiweja kudai ya kwamba magaidi wamekuja na nia akafiatua risasi. Fungueni hapa. Right, upande wa pili kule ndani ya jela kumedhoka mwanake urenda kuyuraga niki? Kujeni hapa. Masinya maskini ni kukuja kujwa kama sembe ya hashu. Ni mojo nie. Kumbe maskini pale hata Tony Jaa shaga. Baba huyu nitaua. Makosa, chukua funguo bio bio. Kisha oya mwanake waku. Na maskini pale kumbe una habari best akafunga mlango. Raundi hii maskini pale kita kuna mipango ya kugomesha. Simon yani Tony Jaa amefungiliwa upande wa pili kule ndani ya seli. Hapa nako akina yani Simon Yam juoni kwamba ameuda plani eti huyu kamzee maskini pale majagili amefiatua marisasi bio bio haraka upesi huyu jamaa aweje kutolewa kwa hili hospitali. Ati hakuna usalama, lakini plani yote imeudaudwa already pale basi ndiye jamaa aweje kwenda kubadilishanwa na yule kauzi ama kwake kauzi yule mshenzi na jina Mr. Hana. Right. Moto wanyoi alikuja hapa kuoruna akashindwa he mundu ni wa kuhingira niki hiki huyo jamaa maskini ya make sure ni kwamba kumbe tumempata. Right, hospitalini nako unyoya unyoya maskini kumbe kamzeni aweje kupata kuchukuliwa buga buga. Cheki kumbe upande wa pili kule kwa jela na kuambia kamiti kumechachanari bin kererebe. Mambo namna gani maskini kumbe ni aje hapa kumbe Tony Jaa kuja kumtafuta kit. Kijana naye ni kuja kuingia upande wa pili kule kwa hospitalini aweje kupata at least angalau dawa ya kuja kujitibu. Alikuwa amejiduga ujiga kule kifuani. Cheki. Iko wapi hii uaga nasikia ikiitwa spirit. Moto wenyewe. Naye hapa kumbe sasa nikuja kufuga seli zote. Kijana ni mmoja tu mwenye ametoroka, hii ni kumaanisha ni kwamba kubwa watampata. Wana gathe ni kumenya thĩ nĩ igĩrĩ. La la la. Mwanaume ameamua. Simon Yam heri aweje kubadilisha na chi maskini pale kwa sababu yake kiti na unacheki maulio maskini yale mauchugu yenye naba yuko nayo hapa. Nikiuleka guku maskini moto wenyewe yalimpata. Sehemu maskini pale kumbe fujo. Uria wa uria ngukunanira ta ngima ya 10 we. La la. Teke moto wenyewe yajui vita. Ngoja na kijana ni kauka. Huyu ni survivor. Ya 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 ya. Lavia. Wetueti atia. Morio hataki kuwaumiza masinya, anataka kugo missing. La la la. Obisa kuku. Moto wenyewe makosa kaligogwa kakazira simu yake ikaperebwa. Lololo, brother ni kubaya. Kumbe upande wa pili ni kwa parking nad, yani parking area. Inadi already kumbe makarao wako gidhaa. Kumbe ni aje? Tony Jaa na yuwa kuja kama anafungua fungua milango. Kiu kihida akinyita nigikumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Kumbe amushike nani chunguza kiti pahali na penye amejisuda. Jamaa nakwambia kumbe ni mjanja walana. Riet ni make sure kwamba kumbe already pale basi kweli ameshawaja kupiga simu hapa hakuna network. Hiyo ni Malcolm. Kamza naye alifungiwa upande wa pili kule kwa nini? Kwa buti la gari. Lolo, kiti ni atafute network kule kwa ile simu yake kuorun moto wenyui. At least aweje kumpigia pale anko yake. Rieta. Hapa nako mundu wakwa nĩ tũkũnyitithio. Hapa sasa tunavuja sheria ya kila kitu.
俾佢哋咁啊點啊？
Imagine kwamba kumbe tumechukua mgonjwa tumemweka kwa boot. Wewe acha wewe. Tikiti ya kufe. Right. Hapa nako chuguja kumbe best aliweja kuona ni aje hapa kawaida, kumbe ni aje duda upande wa control room. Sema kuwa shambulia masinya. Inywe ni mukumenya thĩ nĩ igĩrĩ matuire nĩ kwĩrerwo. Unagoga nani ofisa? Wacha makosa. Huyo alisafirishwa. Finya emergency alarm. Sasa kumbe emergency alarm ni kumaanisha ya kwamba seli zote huwaga zinajifungua. Warden hakuamini kwani kuna idaji. Najua ni kwamba kumbe seli zote zikijifungua kuna zile seli zenye na bamo ziko na wale wana mateka. Right, seli 69 kwanza, hiyo ndio Malcolm. Makosa. Right, na ukisikia seli 69 hapa ndiko pali na penye wale mateka walikuwa wamewekwa chunguja, watoto wadogo maskini. Wacha magaidi nao walichomoka manze, wase tuendeeni. Leo nakwambia ni kunonzro maini metu wameachiliwa, wacha waweje kuona tutoi na maskini tena ni today. Itabaki kuwa noma. Murio maskini pale kumbe kuangalia alishangaa, haya nao maumako. Hajawahi waona maskini pale mateka. Sema watoto nao kupiga nduru. Makosa waliweja kurudi upande wa pili ni kwa seli na wakajifugia. Ghafla Warden aliduda inadi akiwa mzima mzima na akajua vizuri Tony Jaa amejua siri zake. Haya. Gũkũ kari biashara cigana ithiaga na mbere. Kwa nini biashara ngapi huanga zinaendelea hapa? Makosa.
Ateke moto wenye ikududa inadi alishangaa mwathani eh. Hawa ni watoto wanachukuliwa maskini himaima. We ndio unaona ki. Sema hujaona chochote na usiulize swali. Makosa. Chunguja. Na seli lenyewe likafugwa. Kisha na maana ikasemekana ni aje kumbe maini meti na wao wamegoma. Tunamuhura tegedu huku atulie. Ukai haha ni akina gituathi na nyoka kuota. Masinya leo nakwambia kumbe hamna bahati. Lololo babako ili kumeharibika, kumbe una habari ni aje Tony Jaa hapa wakiwa na moto wenyewe. Wana yani moto wenyewe anamuonyesha tulia. Gafra manzeni kudianga. Cheki maini meti wote wamejam jam. Makosa maini meti wamegoma. Muri unaye kumbe sasa na ile simu bado hapa hivi nitajaribu tafuta network. Weke weke wewe. Wewe tuko na haja na wewe. Makosa. Tony Jaa kuona vile alifungua mlango. Na inyuĩ ni mũgũtambũra. Kumbe jua ni maini meti ni wengi. Tony Jaa uaga unasema unajua mwana. Huoni ujinga. Walan. Pande wa pili Simon Yamo alikoroga simu na Kajagiri.
你同我聽住，人個唔會交，我仔有啲咩事，我第一時間挖佢啲心出嚟。
Riet, ulete huyo jamaa haraka haraka na uache ujinga. Ah, sema maskini pale vina kuambia mgomo wa maini metu nakuaga mwingine. Wanararua kila kitu hapa. Tusinya. Eh? Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũrĩte mũtũthimĩire nginya ikeno gũkũ, mũgatũthimĩra nginya irio. Ngoja. Hapa nako nakwambia kumbe ni kunonzoro. Mũriũ namna gani maskini, kwani hili jela linakaa namna gani halina network? Ngoja ngoja. Na Tony Jaa anafuatana na mwenzetu video, yani vinonzero hapa. Giko giko kihiki kina thimu. Huyo jamaa aliye na phone ndiye anamtaka. Wa wa wa. Hapa nako maskini ni yenye huaga na kuambia huaga inapiganwa muhiriga. Chunguja. Tony Jaa eti adadie maskini pale kumbe kamje. Turakuhurai. Toka na guku. Wewe chapa ilale. Makosa maskini jamaa alishikwa akaingizwa kule ndani ya seli. Mundu ni aingirio kuu. Ah, kumbe kuna tutoto twingine. Makosa maskini beste pigwa dabro maskini pale kando kando ukatonija. Ululu. Jamaa kuna maadui wengi vilivyo. Angangane na wale maini metu wengine lakini ana haja na mmoja. Nokake. Kumbe sasa tule tutoi ni tudogo. Jua ni kwamba kumbe sasa yani tunaenda kule chini chini ya maji cheki kama aka kalionekana na kuna maini metu wengine wadianga hiki hiki umako. No katwambe tukuigue cumbi kinanyanyuliwa hima hima maskini juju. Warara. Hapa nako. Right, aliduda warden. Ile kiki unaenda kuthukiria thoko. Wacha. Rasha rasha za marisasi. Ikasemekana pana msiue maini mete. Bwana uambie wale askari wako ni wajinga sana. Maini meti wako wanataka fimbo. Wewe msifyatue risasi. Ita askari karai. Na askari karai ndiye anakuaga mbaya. Cheki. Right. Kasemekana maini meti sasa ni wachapwe. Vita kichapo cha paka mwizi. Bas. Higura ya. Atura mahura magicoka thero. Gutiri ugukorwo akiaria nongi. Makosa. Sema tu jamaa kushambuliwa. Ukisikia ni askari karai, hawa ni wanoma kuliko GSU. Uwaga mnasema reke. Jamaa na yeye maskini pale sema kutafuta network. Tony Jaa yeye ndiye huyu. Wewe afisa, mwache ujinga. Right. Ngorira mwanake ndiragukinyũkĩria. Ni mimi na wewe. Makosa. Karike. Unauliza. E baba, wacha nitafute network. Unatafuta network, simu ni yako. Unauliza simu ni yako, utafute network. Makosa. Tony Jaa nikakwambia kumbe amemkalia kiti tisa nuge. Ulia wa ulia. Hapana. Kwenda. Nũragũra ũguo. Ti mbara itoi. Ni ũrĩa ndĩna bata wa kũhũra thimũ mũndũ wakwa. Ngoja. Waya. Gaidi na yeye hapa Warden. Sema mwanze kuwasukumililia maini mate. Leo ni kudia ngara. Najua ni kwamba Warden anataka soko yake isiharibiwe ya wale watoto wadogo. Sababu ni kwamba wale watoto ni wa kuuzauza. Ni kucheza na buda. Ngomora nginya mũrĩkua. Wacha. Ghafla maskini ni aje? Warara. Mbona mnaharibu soko? Niki mũrathukia ndũnyũ Gatonye. Kariki. Eh? Right. Katoi kanachukuliwa hima hima. Sika moja tulikuwa tumetoroka tukiwa tuwili. Kengine maskini pale kakaingizwa kwa seli. Ah, wacha Warden kuona vile. Ambao ikare hanyo tu. Right, hapa nako nakwambia bado Tony Jaa anang'ang'ana maskini pale kumbe na mwenzetu. Mwenzetu naye amekaliwa pale kumbe na GSU. Right, kasimu kalichukuliwa na Tony Jaa na mũriũ ako na haja na kupiga simu. Ngoja. Karike. Wewe Tony Jaa, ngoja kidogo. Obisa, thimu ngwĩrire itahũre ĩmwe tũtirĩaranĩria. Ngoja. Warara. Mundu, mimi niko na haja na simu, sina haja na wewe. Kama niko na haja na vita, ningekuwa serious. Muri anachapo lakini ni gutuma nyitwo nigikia ngoja kuri kugweta kuku. Na nini nilikwambia niko na haja na simu, sina haja na vita. Pumbafu, network imefika wapi? Ah, ya. Cheki. Kuangalia aliweja kuona kule juu juu at least. Kengine kutoroka. Alipigwa shoki ya stima. Na imagine huko huko ndio pali na penye chali yetu anaelekea. Kaba kũhũrwo nĩ thitima na nikorwo na ndakĩhũra thimũ ĩmwe. Alipanda kule juu juu akaweza kuona yenyewe hapa kuna network.
Yenyewe watanipigia niko. Makosa maskini pale kumbe mwanaume chuga. Tonejali kuja maskini pale kumbe ni aje kabla ndio simu iliingia. Lakini wagwa maskini best maskini pale aliweja kuteremshwa kule chini chini. Sema kasimu maskini pale kuhanga ile ile. Twende chini. Haki ya Mungu Toneja utanipata. Wewe mwenyewe umekuwa mjinga. Kasimu kalivujika kioo. Kit, ni wewe. Niko kuu. Makosa. Jamaa ilibidi kumbe ni ya pulove. Haraka haraka Tristan kuja kuelewa mambo yako namna gani. Niki. Tracy hiyo simu pale na penye ikatoka. Huyo ni Kit. Lakini kumbe sijaweja yani hatujaweja kuogereshana. Haraka upesi sasa. Kumeharibika hapa.
俾兩時間我。
Right. Tutaweja pale basi kumweka huyu jamaa kwa siku zingine mbili. Ndio tuweje kujua exactly pahali na penye na Bamokiti yuko ni wapi. Wengo meno ndirakulire nguguthie njanie tamburi. Pumbafu kufa ni warden. Nikakwambia warden ni muo fire. Huh? Unaniharibia soko. Nyang'au. Cheki, Tony jana kwambia ametokwa na jasho. Amechapa tu inmate. Ile non-zero. Tutoi haisuru pale basi kumbe ni moja kwa moja tuweje kurudisha upande wa pili. Hapa nako kawaida kumbe una habari vipi? Saidi ni Thailand walikata kauli ni kuja kumleta huyu jamaa na jina Mr. Chi upande wa pili pale kwake daktari fulani. Kamsai mwenyewe sasa ni aweje kumtibu mseya kule manyumbani mwake. Ona mambo. Mpaka kwanza ni waweje kuelewa vizuri ile simu Kit alipigia kutoka wapi. Mabesti hapa kumbe sasa wametegea information yenyewe. Aha.
冇乜把握㗎，打生嚟搞啦，好冇？你猛整死佢啊！咁撚死得㗎！ Yes sir。
Lelo. Chief Superintendent. Mambo namna gani? Kumbe kidogo waliweja kuona ni aje. Yes. Simon Yam. Imagine jamaa mwenyewe amemchukua pale basi Mr. Chi na akaenda na yeye mpaka Thailand. Yani Saidi ni China Town upande wa Thailand. Mambo namna gani area zenyewe zile chuguja. Kumbe sasa Simon Yam aliweja kuelewa ya kwamba ile simu ikatoka Thailand na kumbe besti akakata kauli ni kuja kupiga simu. Kumbe kidhana wakati wenyewe moto wenyewe ndiye huyu. Halo, anapiga simu maskini pale kumbe Simon Yam anaikata. Cheki. Moja kwa moja aliipiga tena. Nidokorea. Nimefika. Yeah, unataka?
我喺監獄跟你跟你。
Yes, nimekuja. Wewe mwenyewe uaga unafanya kazi kwa jela, si ndio? Nahitaji kuona mtu huko kwa hiyo jela. Shika. Jamani shidwa ni nini? Na ukidehere nikigeke. Ndosho uthie. Wacha kubia ofisa kuangalia woi kai kai kai. Kari kuia. Manze huku ni kama kuangukia. Alright. Moja kwa moja kumbe ofisani ya ude plani venye na bamo kumbe sasa ama weje kuda plani chochote Simon Yam anataka moja kwa moja na washughulike. Kaile tu maskini amejam. Sababu ile namba yenye namba walikuwaga yuwapiga haigi makosa. Baba alikuja hapa na kuja kumuuliza kwani kuna daje leo. Queen kaile tu maskini pale kumbe ameshtuka. Oh oh. Ulipiga namba kukaendaje? No answer. Guy. Na kairetu ameanza kuona sasa ni kama mwisho wa rami kwake. Daddy, imagine Naguaya. Naona ni kama nitakufa. Huyu jamaa tu ndio tegemeo dunia mzima. Nitafanya nini? Lakini Buda naye nakwambia kumbe sasa kwa kumbangaisha toi. Alianza pale hivi kumpatia example na mmea. Akamuonyesha cheki huu mmea. Chenye iko ni kwamba kumbe kabla umee unakuwaga kumbe sasa hivi ni mbegu moja tu na kuanga inapandwa chini ya mchanga. Yenyewe haijui kama kwamba itamea.
มันจะเป็นอย่าง
Yes, hainanga hata matumaini. Lakini venye siku zinaenda huanga inamea, alafu pale kumbe sasa inachomoka. Ni kama mimi na wewe.
ความ
Lakini wewe mwenyewe kumbe chenye unafaa kuwa nacho ni imani peke yake. Kabinti, na isitoshe
ขึ้นโผล่ พื้นดินมองไปเห็นแสงตะวัน
ukipata imani utaweja kuenda mbali. Kairetu maskini kumbe yenyewe aliweja kuona ni aje. Babake yenyewe kweli anampatia matumaini, igawa ndani ya roho yake, yani ya moyo wake, Tony Jaa anajua vizuri maskini tegemeo tu ni yule jamaa mwenye ile simu, lakini jamaa mwenyewe hachukui hata phone yenyewe. Anataka hiyo smile nayo. Katoto kawaida watoto ni wakubagaishwa, haisuru. Bororo akielekea upande wa pili kwa jera, jamaa cheki manzi, mawazo na kuambia ni megi. Yuashindwa huyu jamaa atamtoa wapi? Maskini unacheki hata kabinti wake amejaribu kumpigia simu mara kwa mara. Hii ni story mbaya bana. Na kumbe mwenye wanataka ndiye huyu maskini pale jamaa kwa seli. Sema maskini kuumia. Yes, madawa Zimeanza kuja chini, zimeanza kushuka. Tony Jaa yani ni mzuri, alikuja na akampatia maji. Sababu ni kwamba kumbe mjiga alikuwaga yuhitaji maji. Cheki mabo. Jamaa mwanze pale kuja kupata kile kibuyu cha maji, ni kuja kukipiga mazipu unyo unyo. Kagua. Bololo. Buga buga. Hetogi. Asanti sana mtu wangu. Imagine, Mori huyu wajua kusema asanti. Naguo. Anamsaidia, lakini hata kumbe anamsaidia tu kiroho safi. Si ati ni kwamba anamjua. Bololo. Right, kumbe ni aje kijana naye aloja kupata nini? Nafasi huu ni mmoja miongoni mwa wale maofisa. Ni aje anampigia bibie simu. Noma ni kwa bakube bibi maskini pale yuamuonyesha mtoto yualia tunakumiss. Kumbe chief superintendent naye yuko hapa. Zidi kuongea na bwanako ndio tujue wako wapi. Tunatoa trace bio bio. Makosa. Thailand hapa nako kumbe jua ni aje mtu wenyu yaliuda plani venye na bamo Simon Yama galiweja kuingia kule ndani ya jera. Ona maneno. Na ndio waweje kupatana pale basi na mwana wa sister yake yule jamaa na jina Kit. Ndivyo hivyo. Gari liliduda inadi. Eti kawaida ni la kuleta chakula area. Mũriũ na ndiye huyu wanapiga karaiko hapa na kina Kabadi. Niguo gatatha. Katuhia kiria turahia. Alright. Kit maskini kweli beste ameanza, yani matumaini yake yameanza kudidimia. Asiwe na habari ya kwa banko yake makosa naye kumbe baba mwenyewe harari. Mtu wenyewe kuruni mwenyewe ndiye huyu. Jua alikuwa alipatiwa kitita cha pesa. Nitagirishi igire. Yes, kadere kalipatiwa 2000 manze kakafurahia. Moja kwa moja kumbe ni aje. Kiti naye ndiye huyu manze pale sema kuingiza njeve. We kuja hapa fala manga. Hebu fuata mimi nyang'au. Kiti akashindwa huyu ofisa mbona anamuita hivyo. Kumbe kidhana wakati wenyewe Tony Jaa weje kushindwa ni aje nini bana kuuruni mbona anafuata fuata ama mbona amemuita Kiti kado. Right. Kidhana wakati wenyewe kumbe already hapa nako ni aje. Katika hali ya mvutano jua already pale masuprite, yani superintendent miongoni mwa wale masinya wengine wamejua pahali na penye na bambo kube kijana ama yule msee na jina Mr. Chi ako. Moja kwa moja wakakata kauli ni kuchomoka. Wasiwe na habari ya kwamba nao majagiri walikuwaga bado wanachukulia ile nafasi ndio wajue Chi ako saidi gani. Wololo. Hapa kumbe Tony Jaa weje kumuonyesha mtu wenyu ili hĩndĩ wale ambogoti rĩngĩ mũndũ wakwa. Ujue tukijulikana hapa na Warden mambo yatakuwa mengine. Makarau ndio wale maskini. Kumbe upande wa pili naye Simon yamkuja kumuona Kit alistuka. Aniko wewe gutiria kunyitana. Hii mbona mnataka kuhagiana? Kuja hapa hata wewe mwenyewe lazima utiwe piku. Kana neciria mbia icio ũraneire nicio igũtũma putwa wĩra. Kapa tutawapatia dakika 15 pekee. Muoge 15 minutes only pubavu. Ni atia mbia ciaku ikorwo ihĩte. Warget. Maofisa waliduda inaji chief inspector miongoni pale ni mwa wale makarau wengine. Kumbe kidhana wakati wenyewe hapa Mr. Han ako na jagiri mwingine bini muofaya. Mashinari wa kulipodie huyu. Makosa ukisikia ni wale mashinari wanakuaga wengine hatari. Jamani wrong number. Waga yuatumia visu. Woi gai. Cheki alizima karaiko. Sema maskini pale maofisa kuuawa. Kuduga dugu wanayo. Ayayay. Kai Chief Superintendent miongoni mwa wale vijana wengine waliamuka. Daktari tawe hingire thoko huku ni kubaya. Cheki manze. Wasana kuambia kumbe ni aje. Wakatakatwa kisukuma wiki. Ona maneno. Jagili na kuambia kumbe huu ni moto wa kuotea mbali. Baba, ni aje wale maofisa wawili waliokuwa inadi haswani waweje kuweka ulinzi area zenyewe zile, na kumbe mwenye anahitajika ni Mr. Chi. Tumbuisa. Unacheza na mcheza na buda. Woi kai kidole hakuna. Ona ndio. Lala. Kajagiri ni mofaya. Cheki. Voice Chief Superintendent alipatwa pale yake ya moyo. Ngai limelo ni ngoma ndakwira. Kuri andu akigu. Ati kurathi atia? Kumbe sasa already ni kubaya. Nikuona muonyesha kit, nimejaribu kukutafuta sijakupata lakini nimekupata. Isipokuwa ni kwamba kumbe mwenye amefanya ushikwe ni Mr. Han, lakini tuko naye Mr. Chi. Kumbe Mogok kududa inadi wayakai kutoka ngoma walala sema kukatakatwa wa jagiri ni hatari visu bila kuhesabiwa. Uigai Mogok ha ha. Kanyari akastuka mwathani ekari amokire itura gafra alistukia bunduki yake Mogok sema kusireki waya mwanake uliwona ugikua. Hii kitu inapenya inapenya ndani ya moyo, unajiangalia vizuri vizuri tu ukikufa. One gakinya hari urenda unjire. Ui Ngai nini burari makosa. Nikakwambia jagiri ni mofaya. Sasa kama mzee Chi, we moyo lazima utatolewa. Amini usiamini. Mashinari moja kwa moja nikuja kumkorogea mdosi simu. Sema kuchukua ka selfie. Wororo. Ngai. Uliiba pesa ama nini? Mtu wenyu Ni ugurukaga we? Aca. Hizo pesa hata ni zako. Chenye nataka ni 2000 tu ya kukunywa pombe. Hizo zingine zote enda sasa ushughulikie story na binti yako. Guy. Kidogo Muri alikoroga wazimu. Kumbe ni Moguku. Akameja kumuonyesha baba. Reke ngwire tumeirwo. Tumechapwa ile baya na maskini pale Mr. Chi amekwenda. Na imagine Chidi alikuwaga tegemeo. Anataka uguo wike uke twambĩrĩria maombolezi ma kamĩri. Woi Ngai. Hii ni kumaanisha ya kwamba tegemeo lake tena maskini Kit ndilo hilo limedidimia. Moriu hatatoka hapa kwa jela. Kit, hauna bahati mwanaume. Cheki. Besti anajaribu pale viko jo kumuonyesha pana. Chali yangu, tulia. Tutaweja kuona plani nyingine. Plani gani sasa? Already hiyo ilikuwa ndio ile plani kamili na imekuwa baya. Right, Morio anaamua. Kumbe kidogo una habari namna gani? Moto wenyewe alimuonyesha dakika 15 zimeisha. Bia cianyu ni hiu. Kwa hivyo kumaanisha ni kwamba nyinyi chomokeni. Right. Makosa ni kubaya. Kufungua Warden alikuja. Bahati mbaya.
馬上
Yani no guthii uguo. Mutu wenyu Tony Jaa, munaweza fanya hivyo. Maskini chuguza. Simon Yam kushikwa alikuja kujua maskini pale jamaa. Yes, kama leta S hana bahati.
我計劃
Ya kwamba kumbe sasa hivi jamaa anadai mwenyewe eti ni mtu mzuri na nyinyi nawalipa. Na wapatie pesa zingine za gusari. Nini baya na nyinyi? Wewe nyamaza, mtu wenyewe iwe kwanza na kuambia ile vita nitakuchapa ni vita ya mtu mzima. Ghafla ilisemekana ya kwamba kumbe huyu jamaa madwe. Tony Jaa hawezi akashirikiana na majagiri. Makosa. Daga yenyewe ndio hiyo modo. Usiue binadamu eti ndio pale basi kumbe ufurahishe mdosi. Lakini ilisemekana basi kumbe ndivyo hivyo, mashinari wengine na wachomoke. Tony Jaa akaweja kupatiwa nafasi moja ya mwaka. Kuna katoto kadogo hapa na haka katoi ndiko kenye na bamo kako na damu yenye inaweza ikaokolea binti yake. Ngoja Tony Jaa, mimi najua pale vi kutega mtu. Kagua hapa basi, kumbe stakabadhi ndizo zile. Huyu mtoto ako pale na damu yenye inaweza ikaokolea bintio. Kumaanisha ni kwamba fanya venye mimi nakuambia, kisha na maana huyu kabinti moja kwa moja nitakupatia 100% match. Imagine 10 out of 10 match. Morio, uwa huyu jamaa na huyu mtoto nitakupatia na weje kupata kuokolea maisha ya bintio. Chaguo ni lako tata. Imagine Morio na venye anapenda binti yake. Kumbe kidogo mtu wenye yaliona okuraga mundu. Koja. Makosa maskini pale kumbe ni aje Simon Yamu hauna bahati. Wa! Ina ni kiura ugabu. Nyamaza. Maskini kiti alifungua mdomo. This time Simon Yamu ni auawe. Amini usiamini. Adugwe visu. Ah, za mukurukuthu woi makosa Simon Yamu. Hauna bahati. Guy. Imagine kwamba kumbe Tony Jaa haamini. Gasoi. Ataka toto kadogo na no gwe tugugwika. Na kumbe mtu wenye yako serious ataua mtu sababu ya rafiki ya goja. Hai, wakiuraga mundu na ihenya atia na turenda ini na ngoro yake. Tunahitaji viungo vyake vya mwili. Kuua mtu hakuna haja. Aliduda pale Mr. Hani mzima mzima. Najua ni kwamba nikakwambia ndiye mastermind wa kila kitu. Sasa Tony Jaa ndiye anaona story venye ilikokuwa kutoka mwanzo. Ndio anafumbua siri story iko vipi. Kumbe Warden alikuanga ni mashinari wake pale vi Mr. Han. Na kumbe wa sasa ile kazi ya kuja kuuza viungo vya mwili hii sasa ndio historia yenye na bamo kweli imewafanya wa survive kule kwa ule muda wote. Amini usiamini. Wewe mwene ukaraiha toka na guku. We pubavu sana mtu wenyu. Unaua mtu eti sababu ya kwamba kumbe ufaidike. Walan. Nilikwambiaje Simon ya unilete roho ama unilete moyo wa brother yangu ukajileta, yani ukajifanya kichwa. Sasa hebu angalia pahali penye uko. Hauna yeyote anaweza akakusaidia. Mwanaume yu amuonyesha ngoja. We kwanza unakaka dogi na kweli hapa nitatoka. Mzee, we mwenyewe utakipata cha mtema kuni.
佢條命都係我執翻嚟。如果唔係，佢而家喺柬埔寨度餵狗。我攞一個人條命嚟救我自己，有咩問題？我仲係我親細佬，我兩兄弟嘅事，
Riet.
Usiamini sasa jamaa yuateseka pale hivi story na brother yake Jangili. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa ameamua. Yes, nilikuambiaje kijana? Wewe mwenyewe utakuja kulia. Nani yualia sasa? Na so hivyo tu peke yake. Bradhangu niko na yeye. Wewe ukidedi haisuru. Shauri yako sina haja na wewe. Wow. Brother, hii ni story ile shangwe. Hii ni story ile heshima, amini usiamini. Yet Simon Yamaloja kumuonyesha tena. We mwenyewe kumbe sasa na Bosco nakuambia vizuri, we na umbwa hakuna tofauti. Na siku na wakati mmoja utakuja pale hivi kuamini. Uniko gweta. Ona kuga hauna bahati. Sasa ikasemekana sababu ya kwamba kumbe hawa vijana wanaonekana kwanza wako na viungo viwili, yani vya mwili vizuri sana. Kuna maini na kuna figo. Yes. Hizo sasa zitaenda kutolewa pahali na penye na bamo huaga kunafanyiwa surgery bio bio. Na mwenye anapatiwa ile kazi ni warden. Niwekete weka kihi yakwa. Kwa hivyo hawa jamani nimekupatia. Hawa ni wako sasa. Nenda pale uweje kuwafanyia doido zenye huaga unafanyia wengine. Ndio baba. Na ukisikia ndio baba, na kuambia already sasa Kajagiri naye niende akafanyiwe pale surgery ya moyo. Juani kwamba already pale Mr. Chi na amebaba babwa. Manzi ni kubaya. Dadi ni kunonzero. La la la. Liwe liwalo. Sawa sawa, sasa vijana una habari namna gani? Walichukuliwa pale basi moja kwa moja ni waweje kupelekwa upande wa pili pale wakafanyiwe postmortem. Kumbe pum pum ile simu manze pale hivi alikamingi kwake nani? Steve akamuuliza ni aje simu yangu imekuwa poa, harakisha juu. Shika shika, si uliniambia ni Roabi. Safi na kasimu kumbe sasa kamekuwa poa. Alafu kuna mtu amekupigia mara nyingi sana. Kumbe ni kale katoto. Amini usiamini ni yule mtoto na jina Queen. Hey. Manze huyu amepiga mara mobu baba, wacha nimpigie. Kumbe katoi maskini pale ni aje, simu ilikorogwa moja kwa moja, kumbe kakiwa hapa kaliweja kuona yenyewe. Huyu ni yule mtu anampatia damu. Guy, ni ndio. Right. Moja kwa moja. Mbona uchukuli simu hapa? Hii ni siri. Sitaki usikie venye tunabo. Nanema, ciana nĩ ciohĩgire. Sema sema. Wewe mbona umeniita mara 20? Nimepata missed call. Manze nataka unisaidie. Nikusaidie, unasema nikusaidie kitu gani? Kwa heri ndugu. Imagine Pumpum na kakata simu. Pumpum ni mjiga. Right, wenzetu wamesafirishwa. Amini usiamini sasa na wenye walipatiwa kazi ni kuoruni moto wenyu wakiwa na Tony Jaa. Sasa kube una habari vipi? Waende pale basi kube kule kwa kichijio. Waende wakatolewe maini. Kidogo manze jamaa aliweja kupata ni aje kabinti amempigia, yani amemwandikia message eti jamaa alikuwaga amempigia simu. Yule jamaa mwenye namba Mokube alikuwaga yuafaa weje kumpatia damu kairetu. Woi gai. Na tuoni kwamba kumbe Tony Jaa alikuwaga amepatiwa nafasi. Kuna kabinti mwenye namba mweti aweje yani aweje kuuawa ndiye binti yake aweje kuishi kuwa uhai. Walieta. Kumbe basi ndivyo hivyo. Zenyewe zile ni nyakati za mchana mchana kuonyesha ile wagwang. Wawa. Wagitheji Kagito ako pale. Cheki ni kule gicagi kabisa. Pahali na penye namba Mokumbe sasa kuna kile kichijio. Pahali na penye watu waga wanakuja kutolewa zile viungo za mwili. Ona maneno. Ni warehouse iliyokuwa mambo zamani. Chunguja ruga maskini pale kube masinya waliduda duda inadi. Makosa Simon Yam pamoja pale basi na mtoto wa sistake kijana kwa jina Kit. Leo hii hawana bahati. Vijana wanaenda kufanyiwa postmortem wakiwa uhai. Cheki. Hapa nakwambia kumbe ulinzi unakuwaga ni mwingine mdedere tena mkali zaidi. Lololo. Kaumane namna gani wololo? Kagua. Maboi, hamuna bahati. Sasa kududa inadi. Cheki. Imagine mikono miguu. Tony Jaa stuka mwathani. Kwani huku ni wapi? Kichijio cha binadamu. Alafu inywe na inywe muigua muhohio ni uguo na kacwiri akahang funguo pahali na penye namba Mokube Simon Yam aliona. Icio nĩngũkinyĩra. Hizo lazima nitafikia. La la la. Kidogo tena maskini pale jamaa kuangalia aliona kabintie na yuampigia simu. Hadi mioe. Yes, pole sana Queen. Huyu si babako, babako ako kazi. Kumbe kidogo Tony Jaa aliona hapana. Moja kwa moja ni kuja kuchomoka area, lakini hajaaminiana na haya maneno, kwani ameelewa vizuri. Kumbe sasa ile, yani ile jela huaga anafanya kazi, kuna kazi zingine baya baya na chafu chafu. Moyo ati adu, sisi tunachomoka tunajipa shughuli kwa herini. Right. Tony Jaa kule kwa basi moja kwa moja kubebeste na aweje kuchomoka area. Mwathani macio ni maguru na moko ma ndona. Hapana. Ai, ile tishangwe hatuwezi, yani hatuwezi shirikiana na hawa majagiri.
Right. Kunanyesha bado, lakini Morio amini usiamini ameonelea kwamba hii story manze kweli imekuwa ni baya. Haileti shangwe. Basi lenyewe ndilo hilo lifunguliwe mlango moja kwa moja basi pale na liuje kupata kuchomoka chomoka. Right. Katonya ameenda lunch. Akule sebe, akuje sasa aweje kuwafanyia postmortem wenzetu. Yes, Simon Yamsi Mjiga afikie ile funguo. Noma ni kwamba kumbe amefunganishwa hapa kwa pigu. Haezi akafikia funguo yenyewe. Morio na yuajua vizuri hapa watafanyiwa surgery. Cheki. Mjiga alikuja tu ameendelea na chakula. Wendera kweli mthenya ũngĩ ũtigage ngoma. Unabadilisha hiyo apron kabla ufike hapa. Wewe wasetu kuleeni ateni zenyu. Kwani kariki. Woi kiti maskini naye kumbe kijana ni kama amekufa roho mwisho wa rami. Jamaa nakwambia kumbe alikata kauli ni kubonda mkono wake. Cheki. Wayagayoi. Aliuvuja, anapiga duru kama mtoto mdogo. He, mashine hata wakashangaa. Na ucio tarareka tulie na thayu niki areka? Why? Imagine kuvuja mkono ndio ile pigu iweje kutoka mkononi. Mashinari wakaona hapana. Hapo kuna noma wasee. Kuna ngori cheki. Aliuchomoa maskini pale mkono. Maskini pale kumbe ule ule mkono ni ufikie ile funguo na bado amefunganishwa na pigu hapa. Woi gai. Cheki, funguo ili duda kado. Mashinari wakaanza kuchukua mashete, wengine pale todhanwa. Akamrushia pale kumbe kiti na kumuonyesha namna gani.